Haya, mura babana mura mtoto wa Msoma kutoka Mgango majita sigabe. Sasa mura mmoja kati ya wasanii ambao waling'ara kwelikweli kwa mwaka uliopita na bado singo yake inaendelea kufanya vizuri hata katika mwaka 2017. Aligonga show nyingi sana mra kwa kweli, baada ya kusubiri benchi kwa muda mrefu. Yaani ilifikia para sasa mra hata kule kwetu Mgango bibi na bwana harusi wakati wakitaka kuingia hata nyumbani mra anatumia kangoma kake. Mra imekwenda mbali mra, hata viongozi mbalimbali wa serikali mra wanachana kabisa, wanapitamo pitamo kwenye mistari yake mra. Sasa ikawa ni kavuruge kabisa. Kila mmoja anasema tu ni kuhusiana na huyo msanii, huyo msanii. Lakini sasa habari ya mjini, wengine wakaenda mbali wakasema kwamba hayo jamaa yote anayoyafanya hawezi yani kutoka nje ya boda. Watu tukajiuliza, mra kweli hata bondeni mra tumepata kusikia show yake ya bondeni mra, mzee Madiba marehemu. Tukajiuliza basi mra hata Uganda pale mra pale Kampala mra hawakuhitaji wakati kangoma kako kama meke headline kila sehemu kame break. Amiri jeshi mkuu alipitamo pitamo kwenye mistari yako bro, wewe bro. Hata show ya nje upati. Basi wataalamu wa mambo akisema labda amepigwa dude eti atangara tu Singida Dodoma. Nikasema hapana, sasa kwenye meza yangu jana vijana wanakuja na leta na hivyo bwana kijana aka eti kamepata show nje tu hapa mipaka kwa ndugu zetu ambao walikuja kuomba madaktari hapa mjini. Zengo sio taarifa. Wale madaktari sasa, na kwa upande wa burudani pia alikuwa ametuma request huyu bwana akawaburudishe, lakini kama kakijana ketu kameweza kuleta habari ya ujanja ujanja, eti mra sijui kalitumia mshiko hata hatujui, lakini kama kalitumia mshiko wala, lakini haiwezekani kabisa kaka kijana kwamba kapishane na hela, kwamba tuangalie tu kwamba kanalipwa hela nyingi, lakini kwa nini kalileta ujanja ujanja wakati wasanii kibao tu kutoka Tanzania tunasikia kwamba wakitoka pale mara moja wanakimbia wanakwenda kuchukua vidora vyao, warudiko town. Tukasema tusipate tabu. Sasa ikabidi watume vijana wangu kusema kwa kuwa mimi nina hasira za hapa na pale, bora sasa nikamtandika kwa mtu makofi. Au akasema oh, mbona alikuja na mapanga. Ah, bora sitaki. Umeelewa vizuri? Au labda nimeondoka na kafresh kama mtu, hapana. Nikasema bora nyinyi vijana nendeni. Nendeni pale mmuulize, atuambie ni kwa sababu gani kashindwa kwenda kufanya show Nairobi. Haya, wewe classroom jieleze.
Mimi sikuwa najua kama hii show yenyewe ilibidi iwe sababu moja tu. Kwanza wewe unajua mimi niko tour.
Ngoja kwanza usinipande kamba ngazi. Mimi saa ngapi najua uko torini? Pigia simu ni taarifa, wewe usinichanganye. Muelezeni kwamba huku mtu kuna chuma chakavu. Sijui, endelea.
Wale jamaa ambacho mimi nilikuwa sitaki kukurupuka nianze kuandika hawa jamaa sijui wa Kenya wameniambia nini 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 nini. Mimi bado naamini sisi lengo lao lilikuwa zuri, sababu jamaa walinifuata nyumbani kabisa Tanzania, tukazungumza biashara, tukakubaliana, tukaweka malengo, mkataba huko, hamna mtu yoyote asi make move, wao walipe, wakishalipa sisi tusaini mkataba, waanze matangazo. Lakini sijui mood gani walikuwa nayo, wamefanya matangazo wao bila kutupa si taarifa, wamefanya mipango yao bila kutupa si taarifa. At the end of the day sisi tunapata taarifa, mbona tarehe ambayo wao walitaka waweke show Nairobi inagongana na tarehe ya show nyingine, sehemu moja hiyo hiyo, uwanja ni mmoja, show ziko mbili. Ndio maana sisi akili yetu ikatuambia, ndio maana hawa jamaa hawajatulipa, hawajarudi kwenye huu mkataba, kwa sababu inaonekana wana challenge ya sehemu ya kufanyia show. Hakukuwa na haja ya kuwa expose, kuwatangaza eti labda wamekuja wametu approach, wameshindwa kukamilisha taratibu, hawakuja kusaini mkataba, hawajatulipa. Hivyo ni vitu vya aibu, vitu vya kusema wakati tayari inabidi uviseme, sio kama wakati unaweza kusolve kila mtu akawa safe na heshima yake. So nilikaa kimya.
Mra basi, mrache tantarira. Mi mra mspendi mi mra kila mtu watu toka TV sana tantarira. Mra kidogo nimekuelewa basi kwa ujaribu wa mkwanja. Tulia hapa hapo tumtafute huyu wa Nairobi mra kwa njia ya simu tuzungumze naye. Mra anaitwa Chuma Chakavu kutoka Shirawadu, Tanzania. Sasa sitopenda kuzungumza maneno mengi, tunataka kujua kwamba wewe ndio yule promoter ambaye ulikuwa unataka kufanya show na Bwana Darassa kutoka Tanzania. Jitambulishe kwanza kwa majina yako, mbona unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Don Makino.
Ngoja kwanza, Don nani? Mrad malizia ni Donald Trump au Donald nani?
Don Makino.
Don Mra Don umekatisha kifupi. Don. Hebu endelea.
Mara ya kwanza tulikuwa na tatizo la venue ambayo tulikuwa tumeichagua, ilikuwa ikuwe KICC. Ikachukuliwa na watu wengine ambao walikuwa na very short notice. La pili ilikuwa ni show tulikuwa tumeipanga kwa muda mfupi sana, ambayo tumeweza kuiahirisha mara mbili. Sasa ukiangalia tarehe 11 ambayo ilikuwa the initial date, and then sasa tukaweka tarehe 18. And then in between the kulikuwa na Na messages kutoka kwa watu ambao wanasema ni management ya Darassa, kwa tukitafuta washikadau wenye kutusupport kama kina vendors, kama ni kina sponsors.
Nataka kujua tu hizo barabara nyingi kweli ingesu ikatoka kuna sua ne sio kina venda sio venture sio sijui. Lakini nataka tu niambie umemlipa?
Hapana, vile iko yeye, tumekuwa na communication ambazo niko na screenshot za kati yangu mimi na yeye. Kila step of the way tulikuwa tuna communicate na yeye.
Wewe mra ngoja wewe mra ngoja. Mra kama vile una maneno mengi mra king, yani alafu unatumia Kiingereza kama vile vitisho vitisho hivi kama unataka kuleta maneno ya kibabe babe. Tunataka tujue yani acha porojo nyingi mra. Uliweka pesa ubaoni mra ulimlipa?
Kutoka ile hela ambayo alikuwa amesema, na kulikuwa na ile down payment ambayo ilikuwa ni half of the money ambayo ilikuwa, na sijui ama itakuwa si vizuri kutaja figa yenyewe.
Mra acha maneno mengi mra, hapa ndo wewe ni watu bwana wanataka kuleta Kiswahili kirefu mpaka leo bana, acha mambo yako bana mra. Kumbe wewe kweli kabisa mra. Unauliza tu swala rahisi tu mlimlipa mra, mtu anaanza kuleta maneno mengi, unataka kurusha mrusha watu Kiingereza kutishana tishana mra. Kumbe promoter mra una beep.
Ring, ring, eti promota na bip, naamua kumpigia bila ibu anajisifu.
Hatushindi.